Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Umoja wa Mataifa wabaini uhalifu wa kivita kwa pande zote zinazopigana nchini Yemen na umetaka hatua zichukuliwe. Utafiti wagundua kuwa uchafuzi wa hali ya hewa una athari ya moja kwa moja na akili ya binadamu.
Shiriki katika mikutano.
Uholanzi wachukua hatua za aina yake kupambana na dhana potofu katika kuhusiana na mtazamo wa imani ya kidini. Na katika habari za michezo usiku huu, Yaya kurejea. Kiungo huyo wa zamani wa Manchester City amefanya vipimo vya afya hapa London na amepita, lakini je, anakwenda wapi? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Uchunguzi uliofanywa na Umoja wa Mataifa umekuta uhalifu wa kivita umefanywa na wahusika wote katika vita vya Yemen. Ripoti ya umoja huo imesema kuwa wapiganaji waasi wa Kihuthi wamevunja sheria za vita sawa sawa na vikosi vya muungano vinavyoongozwa na Saudi Arabia. Wote wameshutumiwa kulipua mabomu bila kujali maslahi ya raia wasiokuwa na hatia. Sasa Umoja wa Mataifa unataka wahusika wachukuliwe hatua. Dayo Yusuf.
Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wameweka bayana kabisa masaibu ya raia nchini Yemen yamepuuzwa. Kundi la Umoja wa Mataifa limetaja mifano ya mashambulio yaliyofanywa katika makazi ya watu ambapo maelfu waliuawa. Miongoni mwa mashambulio hayo ni mabomu yaliyorushwa na vikosi vya Saudi Arabia. Shambulio hili wiki 3 zilizopita lililipua basi la shule na eneo la soko na kuwaua watoto wengi.
Individuals in the government of Yemen
Watu kadhaa katika serikali ya Yemen na kutoka kikosi cha muungano, wakiwemo wanajeshi wa Saudi Arabia na milki za Kiarabu za Imarati, huenda walifanya mashambulio yaliyokiuka sheria za kuhakikisha shabaha sawa, kuzuia maafa yasiyokusudiwa na kupunguza hatari. Na hatia hii inatazamwa kama uhalifu wa kivita.
Umoja wa Mataifa unasema kuwa orodha ya majina litakabidhiwa kwa kamishna wa tume ya haki za binadamu. Lakini jeshi la muungano linaloongozwa na Saudi Arabia hapo jana lilishutumu Umoja wa Mataifa kwa kuegemea upande mmoja.
Haya maelezo yana upendeleo na yametolewa kutoka mtazamo wa wapiganaji wa Kihuthi. Sote tunajua kuwa Umoja wa Mataifa na mashirika mengine yanayoendesha shughuli zao Yemen yanashinikizwa zaidi na Wahuthi.
Lakini ni nguvu wanazotumia Wasaudi pamoja na silaha nzito ndizo zinawatia hofu washirika wake wanaowauzia silaha, yaani Marekani na Uingereza. Mashambulio ya kufanywa yanatolewa hapa katika kituo hiki cha Saudi. Jeshi la Uingereza nalo lina afisi zake hapa ndani, japo Uingereza inasisitiza kuwa lengo lao sio kushiriki katika mashambulio, lakini kutoa ushauri wa namna ya kupunguza maafa ya raia.
The truth is that I think all of us are very
Sote tuna wasiwasi juu ya mambo yanayotokea Yemen, na ninaamini tuna wajibu kama taifa lenye nguvu eneo hili kuwaelezea juu ya hofu zetu na kuhakikisha kila hatua inayochukuliwa inaambatana na sheria za kimataifa.
Does comply with international humanitarian law.
Lakini Umoja wa Mataifa umesema kwamba sheria za kimataifa za haki zimekiukwa na pande zote mbili. Wapiganaji wa Kihuthi wanaoungwa mkono na Iran wanasema kifo kwa Marekani, kifo kwa Israel na ushindi wa Uislamu. Na almuradi vita hivi vinaendelea, raia watabakia kuwa waathiriwa siku zote. Dayo Yusuf, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya vita vya Yemen. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wananchi wa Namibia wamelaani serikali ya Ujerumani kwa kushindwa kuomba radhi kwa mauaji ya watu wengi katika enzi za ukoloni. Matamshi hayo yametolewa na Vekuii Rukoro, mtemi wa eneo la Herero, kwenye maadhimisho mjini Berlin, Ujerumani, ambapo serikali ya nchi hiyo ilirejesha mafuvu yaliyochukuliwa wakati wa mauaji ya maelfu ya wenyeji zaidi ya miaka 100 iliyopita. Uingereza na Nigeria zimetiliana saini makubaliano ya kwanza kuhusu usalama na ulinzi, wakati Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May akizuru mji wa Abuja. Uingereza itaongeza vifaa na mafunzo kwa jeshi la Nigeria linalopambana na wanamgambo wa Boko Haram na kundi linalojiita Islamic State. Brazil imeonya kwamba huenda ikaanza kupunguza idadi ya watu wanaokimbia janga la kiuchumi nchini Venezuela na kuingia nchini humo. Rais Michel Temer amesema wana Venezuela 700 wanaingia nchini Brazil kila siku, hivyo idadi hiyo itapunguzwa na kufikia 100 au 200. Utafiti uliofanywa nchini China unaonyesha uchafuzi wa hali ya hewa unaweza kutufanya tusiwe werevu. Utafiti huo wa miaka 4 umegundua jinsi watu wanavyokumbana na hewa chafu ndivyo jinsi athari zinavyoathiri akili, uwezo wa akili, na wanaume ndio wanaathirika zaidi kuliko wanawake. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Wimbi la uchafuzi wa hewa limefika katikati ya mji wa Beijing. Hewa chafu ni hali halisi ya maisha kwa watu wengi nchini Uchina, kwa kweli kwa mabilioni ya watu duniani kote. Wanasayansi sasa wanafahamu jinsi gani hewa chafu inavyoweza kuathiri mapafu na moyo, jinsi gani inavyoweza kufupisha maisha. Baadhi ya hewa chafu tunayoivuta kwa pumzi inanasa puani, lakini vijipande vidogo vinaweza kuteleza na kuingia mapafuni na halafu katika damu, na kuna ushahidi unaoonyesha vingeweza hata kuufikia ubongo. Kwa hiyo uchafuzi wa hewa sio tu huenda ukawa na athari kwa mwili, lakini pia kwa akili. Kuchunguza zaidi kitu gani uchafuzi wa hewa unachoweza kukifanya katika akili, wanasayansi nchini Uchina walianza kufanya utafiti kabambe, na wanasema kuvuta pumzi ya hewa chafu kunaweza kuwafanya watu kuwa wanyong'onyevu na pia kuathiri uwezo wao wa kufikiri zaidi. Watafiti hao wameamua kuwa kupambana na hewa chafu kwa muda mrefu kunazuia utendaji wa akili. Hilo ni dai la ujasiri. Halitoi ushahidi moja kwa moja wa chanzo na athari, lakini unafuata tafiti nyingine chache. Kwa hiyo uhusiano unafikiriwa unaweza kuwepo. Tulimuuliza mmojawapo wa wanasayansi mashuhuri wa Uingereza kuchunguza utafiti huu wa Uchina. Anasema ni onyo jingine muhimu kuwa uchafuzi wa hewa huenda ukadhoofisha uwezo wa akili.
What they find is that older men were more susceptible.
Wanachokiona ni kuwa wanaume wa umri mkubwa waliathirika zaidi.
Other studies have shown that older women. So there's a few things that we need to resolve, but certainly those red flags there's more of them, and it's just adds to the weight of evidence that air pollution has a wide range of effects in the body.
Tafiti nyingine zimeonyesha wanawake wa umri mkubwa. Kwa hiyo kuna mambo machache tunayohitaji kutatua, lakini bila shaka tahadhari hizo muhimu ziko nyingi zaidi na zinaongeza uzito katika ushahidi kuwa uchafuzi wa hewa una athari nyingi mbalimbali mwilini mwako.
Jambo hili ni muhimu kwa sababu idadi ya watu duniani wanaishi katika hewa iliyochafuliwa. India kwa mfano ina baadhi ya hali za uchafuzi mkubwa, na huku utafiti wa uchafuzi wa hewa unavyozidi kuendelea kufanywa, tunajifunza mengi zaidi juu ya athari. Huenda ikatokea kuwa athari hizo sio tu za mwili, lakini pia ni za akili. Uchafuzi wa hewa ni kitisho kuanzia Afrika hadi Uingereza, na athari zake halisi huenda tu zikadhihirika katika miongo kadhaa ijayo. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, sasa tuende nchini China, mjini Shanghai, tuungane na Joseph Cyril James. Yeye ni mkazi wa Shanghai, amekuwepo huko kwa miaka karibu 4. Joseph, karibu sana. Hii taarifa, uchunguzi huu unatisha kidogo, lakini tupe uzoefu wako wewe. Asubuhi kuna wakati unaamka hapo mjini Shanghai unakuta kumetanda kabisa na ukungu.
Asante sana Mr. Kikeke. Ya swala la hali ya uchafuzi wa hali ya hewa hapa China, nadhani nategemea miji na miji na nategemea na kipindi. Kwa mfano kipindi cha joto kwa Shanghai hapa hali si mbaya sana, lakini kwa miji kama Beijing, Xi'an na Tianjin hali inakuwa ni mbaya sana mida yote, lakini kipindi cha baridi kweli unaweza ukaamka asubuhi ukakuta ukungu umeziba, uwezi hata kuona, hewa inakuwa nyepesi, inakuwa inashuka. Kwa hiyo unakuwa ni uchafuzi kweli kweli.
Na ukitizama labda serikali inawaambia nini? Mkisoma magazeti, mkiangalia kwenye TV, wanawaambia nini kuhusiana na uchafuzi wa hali ya hewa?
Kusema kweli, kwa tangu nimefika hapa miaka 4, serikali ya China yenyewe kama yenyewe inajitahidi sana kutatua hili tatizo, kwa sababu Na kuna Wachina kutokana na teknolojia wanatangaza sana kama kuna hewa chafu, hizi app za simu za hali ya hewa zinasema kabisa siku ya leo kuna hewa chafu, hata sio nzuri ya kufanya mazoezi, sio nzuri ya kutoka nje. Wanajitahidi kwa kweli, Wachina wanajitahidi na wanajitahidi kwa hilo
Na ukipata tahadhari kama hiyo, kwa mfano mnaambiwa mfanyeni labda usifanye mazoezi ndio, lakini mnavaa kinga au mnaambiwa msitoke nje?
Kwa hapa Shanghai si sana, labda kwa ukienda miji kama Beijing. Nilibahatika kwenda Beijing kipindi cha majira ya joto, watu wengi sana kule wanakuwa wanavaa maski, watu ni wengi. Kwa hapa Shanghai sio sana, sio sana, watu wengi hatuvai viziba mdomo, hatuvai. Yeah.
Na kuna takwimu labda zinatolewa kwenye vyombo vya habari hapo kusema kwamba au wewe mwenyewe kuona watu wakipiga chafya mara kwa mara au kuugua mafua?
Sio sana, sio sana, kwa sababu sio sana. Labda ukiwa ni mgeni umefika kwa mara ya kwanza unaweza ukasumbuliwa kidogo na ukasumbuliwa, lakini kama ni mzoefu umeshakaa sana, nadhani mwili unakuwa ushazoea. Sio sana, labda uwe mpaka ni mgeni. Lakini China, serikali kama China yenyewe wanajitahidi sana kutatua tatizo sana.
Okay, Joseph Cyril James, shishe.
Shishe ni.
Asante sana. Mkazi huyo wa Shanghai akizungumza nasi moja kwa moja kutoka nchini China. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu bbc.com kwa Kiswahili. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Uchunguzi wa Umoja wa Mataifa umegundua kwamba uhalifu wa kivita nchini Yemen umefanywa na wahusika wote katika vita nchini humo. Ripoti ya umoja huo imesema kuwa wapiganaji waasi wa Kihuthi wamevunja sheria sawa na vikosi vinavyoongozwa na Saudi Arabia. Utafiti uliofanywa China umeonyesha uchafuzi wa hali ya hewa unaweza kuathiri akili za binadamu. Utafiti huo wa miaka 4 umegundua jinsi watu wanavyokumbana na hewa chafu ndivyo jinsi athari inavyozidi. Wanaume ndio wanaathirika zaidi kuliko wanawake. Kesi dhidi ya naibu jaji mkuu nchini Kenya Philomena Mwilu imesitishwa kwa muda. Mwilu alikamatwa jana na kushtakiwa kwa makosa ya ufisadi, matumizi mabaya ya ofisi ya umma, kutolipa ushuru na kupokea fedha kama zawadi. Mawakili wake wametoa ombi la kutaka Mwilu asijibu shtaka lolote, wakisema kuwa ni kesi hii ni ya kibiashara na sio kesi ya jinai kama alivyopendekeza mwendesha mashtaka mkuu. Kati ya kesi kuu ambayo Jaji Philomena Mwilu amehusika ni ile iliyoamrishwa kurudia kwa uchaguzi wa rais wa Kenya mwaka jana. Mwandishi wetu Mercy Juma anaripoti zaidi kutoka Nairobi.
Kesi ambayo ilikuwa imengojewa kwa hamu kubwa na Wakenya kote nchini. Mahakama ya Milimani jijini Nairobi ilikuwa imejaa kweli kweli wakati naibu wa jaji mkuu Philomena Mwilu alifikishwa mahakamani ili kujibu mashtaka. Lakini Mwilu ambaye anawakilishwa na mawakili 32 hakuzungumza lolote, hakusema ikiwa anakana au anakubali mashtaka, kwani mawakili wake walitoa ombi kwa mahakama ya juu ya kutaka kesi hii isimamishwe kwa muda, wakisema kuwa Mwilu hakupewa nafasi na stakabadhi zinazofaa ili kumwezesha kukiri au kukana mashtaka. Jaji Mwilu ndiye afisa wa ngazi ya juu zaidi serikalini kukamatwa katika vita dhidi ya ufisadi ambavyo vimekuwa vinaendelea. Ufisadi ni kero kubwa nchini Kenya, na Rais Uhuru Kenyatta amesikika mara kwa mara akiapa kuwa kila mtu ambaye anashiriki ufisadi atachukuliwa hatua za kisheria.
Hili ni swala ambalo nimejitolea kupambana nalo ili iwe kama urithi wangu kwa nchi hii nitakapoondoka uongozini. Nitaendeleza vita dhidi ya ufisadi ili kuwe na uwazi na kuhakikisha kuwa rasilimali za taifa zinatumiwa kwa manufaa ya wananchi. Na tuko tayari kuunga mkono mahakama kwa namna yoyote ambayo wanahitaji kama taasisi inayojitegemea ili kuhakikisha kuwa kesi hizi zinasikilizwa na kuamuliwa haraka iwezekanavyo na haki kutendeka.
Bila shaka ni kesi ambayo Wakenya watazidi kufuatilia kuona ikiwa mashtaka dhidi ya Jaji Mwilu yatabadilishwa ama yatakuwa ni yale yale. Kesi hii imeahirishwa hadi Oktoba tarehe 9.
Masi Juma huyo akiripoti kutoka Nairobi. Zaidi ya watu 100 waliopelekwa kwa lazima nchini Australia kutoka hapa Uingereza wakiwa watoto wanaishitaki serikali ya nchi hii kudai fidia. Watoto hao walipelekwa nchini Australia katika miaka ya 50. Mwezi Machi mwaka huu, tume ya kuchunguza madai ya unyanyasaji kingono ilipendekeza watu wapatao 2,000 walipwe, lakini hadi sasa hakuna aliyelipwa. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
The only photo I got of myself.
John alikuwa na miaka 8 tu alipowasili nchini Australia. Alipelekwa huko kutoka nyumba ya mayatima ambako mama yake alimwacha nchini Uingereza.
And I remember I was carrying a photo of my mother.
Nakumbuka nilikuwa na picha ya mama yangu na baba yangu. Mmoja wa watawa waliohudumu pale alinipokonya na kuitupa, akasema kuwa sitohitaji tena.
He said you wouldn't need that anymore. Threw it across the floor.
Japo mama yake John na ndugu watatu walikuwa Uingereza, aliambiwa kuwa hakuna aliyemtaka. Bado anakumbuka hotuba waliopewa na mmoja wa watawa wa Kikristo.
He said some things like, the reason
Alituambia sababu mmeletwa hapa ni kuwa hakuna anayewataka. Nyie ni wakorofi na aibu kwa jamii, mnarudisha nyuma maendeleo na kimsingi hakuna anayewataka.
just nobody wanted you.
Baadaye John alinyanyaswa kingono na mmoja wa watawa hao ambaye alikuja kushtakiwa kwa makosa ya uhalifu wa kingono dhidi ya watoto. Anapokumbuka hayo, anabubujikwa na machozi.
Took my childhood from me.
Walinipokonya ujana wangu, walinipokonya nchi yangu, asili yangu.
They took my country from me, my heritage.
John ni mmoja wa watu 100 wanaoishtaki serikali ya Uingereza wakitaka kulipwa fidia. Takriban miezi 6 iliyopita, tume iliyokuwa ikichunguza madai ya watawa waliowabaka na kuwalawiti watoto ilipendekeza mpango wa kuwafidia waathiriwa, lakini hadi sasa hakuna kilichofanyika. Kesi hii imewasilishwa katika mahakama ya juu na watu wawili wanaowakilisha kikundi kizima.
In 1956, a very senior Home Office civil servant
Mwaka wa 1957 afisa mkubwa katika wizara ya mambo ya ndani aliwasilisha ripoti kwa serikali ya Uingereza kusema kuwa sera ya kuwapeleka watoto wa Uingereza nchini Australia ilikuwa potofu.
policy of sending UK children to Australia was a misguided one and as a result of that, we are saying the UK government has a legal responsibility for harm suffered by those children.
Kwa mantiki hiyo, tunasema kuwa serikali ya Uingereza ina wajibu wa kisheria kwa madhara yaliyowakumba watoto hao.
Lakini wahamiaji wengi hao wanaona kuwa muda unawaishia. Baadhi wamezeeka sana na ni wanyonge. Katika miezi 6 tangu tume ipendekeze walipwe, 14 kati yao wameshafariki.
And don't seem interested at the moment to me.
Serikali ya Uingereza haionekani kujali maslahi yetu kabisa.
Go. I think they want to swept under the carpet.
Wanataka tu sisi tuondoke, wafagie kila kitu mvunguni.
Everybody. Hopefully every one of us will die in the meantime, probably.
Labda wananuia sote tufariki tuondoke.
Zawadi Machibya, BBC.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo, baada ya kuboronga katika fainali ya klabu bingwa Ulaya, kipa huyu sasa apata makazi mapya na nafasi nyingine tena ya kufufua tena soka lake. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Kiungo wa zamani wa Manchester City Yaya Toure anakaribia kujiunga na timu mpya ya hapa London, na hii ni kwa mujibu wa wakala wake Dimitri Seluk ambaye kupitia Twitter amesema Yaya Toure amefanya vipimo vya afya tayari na amepita. Amefanya vipimo hivyo katika timu zinazocheza ligi kuu ya England ambazo zipo hapa London. Hata hivyo amesema sio West Ham wala sio Crystal Palace, lakini timu zilizosalia hapa London ni Chelsea, Spurs, Arsenal, Fulham na Watford. Atakwenda wapi? Niambie kwenye Twitter. Naam, klabu ya Rwanda ya Rayon Sport imefuzu robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuifunga Dar Young Africans ya Tanzania bao 1-0. Rayon Sports imemaliza kwenye nafasi ya pili katika kundi lao. USM Alger ya Algeria imemaliza juu katika kundi hilo baada ya kuwaondoa mabingwa wa Kenya Gor Mahia ilipofunga goli 2-1 mjini Algeria. Ina maana Gor na Yanga wanafunga virago na kurejea nyumbani. Mechi nyingine za kombe la shirikisho ni kama unavyoona hapo na zinatarajiwa kuanza muda mfupi ujao. AS Vita Club ya DRC ikiwa kileleni katika kundi A na pointi hizo 10. Na kipa wa Liverpool Loris Karius ametambulishwa rasmi kama mchezaji mpya wa Besiktas baada ya kwenda huko kwa mkopo. Kipa huyu raia wa Ujerumani amehamia Uturuki miezi mitatu tu baada ya kufanya makosa mawili makubwa kwenye fainali ya klabu bingwa Ulaya dhidi ya Real. Unaona Karim Benzema akifunga, anaondoka Anfield baada ya Liverpool kumsajili kipa mpya kutoka Brazil. Besiktas kwa sasa wapo katika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi ya Uturuki na wana mchezo mgumu kwenye kombe la Europa dhidi ya Partizan Belgrade, na tutaona Atakapocheza. Na mwisho wa habari za michezo. Wanaume walio Waislamu na wasiokuwa Waislamu nchini Uholanzi na Ubelgiji wamebadilishana mavazi yao katika mradi wa kuondoa nadharia ya uasili. Washiriki katika mradi huu wanataka kuanzisha mazungumzo kuhusu kujitambulisha na kuwahamasisha watu kufikiria juu ya jinsi wanavyowachukulia Waislamu katika jamii zao. Suluma Kasim anatusimulia zaidi.
Je, inamaanisha nini kuonekana kama Muislamu? Kwa njia ya mavazi, yani mavazi ya kimhafidhin, au kwa mtu mcheshi, au kwa mtu ambaye hata anaogopa kukisogelea, au mtu anayependa mzaha, au ni mtu asiyependa kuchekacheka. Katika mradi huu wa Hipster Muslim Photography, wanaume Waislamu wanabadilishana mavazi na wanaume wasio Waislamu katika eneo lao.
I'm half Dutch, half Iraqi Kurdish, and I
Mimi upande ni Mdachi na upande ni Mkurdi wa Iraq, na nimekulia pande zote. Ilianza na ndevu. Japokuwa ndevu ni sawa, lakini jamii inaangalia kwa mtazamo tofauti. Wakati mradi huu wa hipster unaonekana kama wa maendeleo au wa kisasa au ni mtindo, Waislamu hawaangaliwi kwa mtazamo mzuri. Huonekana kama ni muhafidhin au huhusishwa na ugaidi. Na hili ndio liloleta fikra hii ya kuanzisha mradi huu. Je, itakuwaje watu hawa wakibadilishana nguo zao? Je, watu wataweza kujua huyu nani na yule ni nani? Au pengine watu watawaangalia kwa njia tofauti?
Mabango yenye picha ya washiriki yamewekwa katika mitaa wanayoishi. Walioshiriki kama vile Aitak ameona jinsi mradi huu ulivyoleta mabadiliko.
People were reacting really positive and they were really happy about this project and that there was finally a voice for people like us.
Watu wameuangalia mradi huu kwa njia nzuri na wamefurahia sana. Hatimaye umetupa sauti watu kama sisi.
I had many times where somebody was looking at me a certain way that I didn't like, and then I'm looking back a certain way that he or she doesn't like, and then some way we had a conversation and you just wow, why am I doing this?
Mara nyingi watu walikuwa wakinitazama kwa njia ambayo sikuipenda, nami tena humtazama kwa njia ile ambayo pengine yeye hakuipenda. Halafu mnaanza kuzungumza. Najiuliza kwa nini na kutazama hivyo na kwa nini wewe unitazame hivi.
Why am I looking at you a certain way and why are you looking at me a certain way?
Hivyo mazungumzo ya sekunde 10 tu yamebadilisha kila kitu.
If you just have like this 10-second conversation, everything changes.
Katika kipindi cha miezi michache inayokuja, mradi huu utafanyika nchini Ubelgiji. Suluma Kasim, BBC.
Naam, nimepata ujumbe wako kuhusiana na taarifa hiyo, na ujumbe mmoja umetoka kwa Edward Mwaura kutoka Limuru nchini Kenya. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Wewe unasema kwamba Watanzania wengi Watanzania hawatengani kwa misingi ya kidini, jambo ambalo unasema natamani sana kuliona hapa nchini mwetu. Asante sana Edward Mwaura. Na ujumbe mwingine umetoka kwa Song Lee Guk yuko Urambo, anasema siku hizi naona hakuna mizozo ya udini au kabila, ila itakuwa vizuri elimu ikiendelea kutolewa zaidi. Na Wilson Mtishbi yeye anasema kwa upande wetu tunashukuru hakuna udini wala ukabila. Asante sana Wilson kwa ujumbe wako huo, na kumbuka tunaweza kuendelea kuzungumza katika Twitter na vile vile katika Facebook. Namna sasa nikukumbushe tu kwamba habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo matangazo yetu ya TV yanapatikana hapo, matangazo yetu ya radio yanapatikana hapo vile vile. Naam, na hatimaye maelfu ya watu nchini Hispania wamerushiana nyanya, ndio nyanya hizi za kupikia, katika tamasha la kila mwaka la kurushiana nyanya kwenye mji wa Buñol. Tani 145 za nyanya zimerushwa hapa. Utamaduni huu ulianza mwaka 1945 baada ya wanavijiji kufarakana na kugombana. Takriban watu 22,000 wameshiriki katika vita hii leo nchini Uhispania. Mwisho wa Dira ya Dunia. Usikose kuungana nasi tena kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.